Upate maji ya moto, weka kwenye thermos kubwa, utakuwa unakunywa hata kwa siku nzima. Kama umeshaathirika, kunywa kwa siku nzima, kila baada ya dakika 10 au 20, kunywa kiasi cha kikombe nusu, itakusaidia. Lakini pia unaweza ukaweka ndimu, ila ndimu huwa ina matatizo ya kufanyia watu walio na vidonda vya tumbo kucheua. Kwa hiyo walikuwa wanasema reflux inatoka katika utumbo, inatoka kwa wale wenye vidonda vya tumbo. Lakini hizo mbili zingine nazo zikawa nzuri sana, wakaanza nazo. Kama siku nyingine itapatikana ambayo tunaweza tukawa na muda wa kutosha, tunaweza hata tukademonstrate inavyotakiwa ifanyike.
Tunapokuwa watu wanajifukiza, wengine wanachanganya hiyo miti kwa pamoja, yani mkaratusi, mwarobaini, wengine wanachanganya tangawizi, malimao, na wengine wanapaka Vicks kabla, ndipo wanajifukiza na hiyo yote. Hii kuchanganya ni sawasawa ama unatakiwa mmea mmoja mmoja kati ya hiyo ulioiainisha, na kutumia Vicks kabla ni sawa pia?
Katika kuchanganya, wakati mwingine watu wanaweka mbwembwe nyingi sana. Mi naamini kila kabila lina miti yake mizuri tu, lakini kati ya hizi ambazo nimetaja unaweza ukachanganya. Hatushauri kuweka zaidi ya miti mitatu. Utakuta mtu anaweka maganda ya mapera, maganda ya maembe, majani ya mwarobaini, majani karibu 6, 7, 10. Hiyo ni mbwembwe ya kupoteza muda. Weka tu mawili matatu, fanya kwa uangalifu, na hiyo inatosha kabisa kufukizia. Unapoweka nyingi zaidi unaharibu nguvu ya dawa, kwa sababu miti mingine yenye uwezo wa kufukizia itakuwa inapunguzwa nguvu, kwa hiyo synergy inapungua.
Na pengine Dr. Otieno, watu wanajifukiza na wengine wanatumia tangawizi, malimao kwa ajili ya kunywa, na pengine hizi tangawizi na malimao, wengine wanasema malimao yakitumika kupita kiasi yanaweza hata kukausha damu ya huyo muhusika. Pengine kuna kiwango ambacho kinapaswa kutumika kwenye tangawizi na malimao.
Limao kama nilivyosema, limao ni nzuri kwa sababu ina vitamin C ambayo inaongeza immunity kwa mtu aliyeathirika. Lakini hiyo ya kukausha damu, hiyo ni maneno tu. Kitu kikubwa ni kwamba limao ina asidi nyingi, na hii asidi kwa kawaida ukitumia ukaingiza ndani ya mwili inageuka inakuwa